Naona ningeendelea kutafakari hivi na utafakari kama ni mafuta, unapata jawabu. Unajua ukiingiza kitu cha kupunguza mafuta mwilini, unaona damu kwanza inatembea kwa haraka, alafu inakupa ule uasili wake. Sasa tusubiri mpaka dakika 10 tuone itakuwa wote medium au strong au nasal. Lakini kitendo cha kutembea kote nilikuwa natafuta, je, ni nini?
Wakati mtu mmoja akiposti ndani ya sekunde dakika 5, unaweka inasema negative ikiposti hiyo inakuwa.
Kuna mtu mmoja leo kanipigia simu kutoka Mbinga, si Mbinga au nafikiri Mbinga. Mimi sijamuona kwa sura, simjui, lakini huwa tunazungumza sana. Dokta, unashindwa kunificha tu, mimi nimerogwa bwana. Sasa bwana, vipi umerogwa na mimi sijakuona na nini? Ah, ndugu zangu wameniroga tu, wewe unashindwa kuniambia ukweli. Kalalamika, mbona wengine wanapona, mimi kwa nini damu yangu iko hivi? Kuna ukimwi mimi peke yangu? Akasema bwana mkubwa yule, sasa kwamba mimi nashindwa kuamini kama umerogwa kwa sababu taaluma hiyo sina na siwezi kujua kama kweli ndugu zako wamefikia hapo ambapo wewe unaona wamefika. Lakini ukitizama hata tafiti hawa Waingereza, nilikuwa naongea na dada mmoja huko Finland hapo, alikuwa ananipa majibu yake, na yeye wenzetu wanashauri sana sana kuondoa mafuta kwenye damu kuliko kitu kingine. Sasa kwa mfano, tunaona kipimo chako jinsi kilivyo, Ingekuwa mtu unakata tamaa, hutaki kuchunguza kwa kina, ungevurugikiwa sana. Sasa unaona umekunywa hiyo hiyo, asili yake hiyo ni kusafisha mishipa na mafuta, hasa kwa watu wenye tatizo la nguvu za kiume au nini, mishipa. Hadi hivi dakika 5 mstari haujajaa wote kuwa ni medium au ni strong. Sasa kwa nini inakuwa hivi? Sasa kutokana na historia mtu anaishi huko, mimi nilikuwa na rafiki yangu pale alishafariki, Ndovi Lugaro, Kanali Ndovi. Siku moja alikuwa ofisini kwake akanipigia simu, bwana, kuna chura cheupe kimekuja ofisini. Kilipofika akanipigia. Sasa vijana wake wakamtoa, yaani kusimama akashindwa, wakawa wamembeba akamtoa nje. Akaambiwa mpelekeni kwa Msigwa, akamleta. Sasa kuna mazingira yanamfanya mtu aweze kuamini kama nina tatizo kweli, lakini huenda kuna tatizo la ziada. Lakini kwanza mimi nashauri sana, kwanza kabla mtu hajaenda katika hiyo imani, mwili unafanyiwa service kama vile tunavyofanya service gari. Fanya kwanza service ya mwili, kwa maana kukamua ile mafuta yote na ile sumu. Wachina wana ujanja wao kukupa dawa za kubandika zinafuta sumu, lakini sumu nzuri ni ile ya kukausha mafuta. Kama wakubwa huko unaweza ukawashawishi waka. Nami bahati nzuri mwezi wote nipo, wa pili nipo, kwa tupambane na hivi vitu viwili, kwanza sumu.
Siwezi nikatumia.
Au ungekuwa naweza nikakuelekeza, lakini napata wakati mgumu kuelekeza. Nafikiri sana, sema paka nilikuwa nafikiria paka mkeo awe anakutumia, lakini hapa katikati ikiwa ndivyo sivyo, najuaje? Na tafakari, lakini jibu linagoma. Nishafikiria mambo mengi tu. Jibu linagoma. Na kwa sababu na yenyewe ukikosea tu nukta moja, utaratibu wote unaharibika. Ndio maana nikasema nitengeneze mwenyewe na mkono wangu, kazi yako wewe ni kunywa tu. Na kila siku lazima itengenezwe ya siku. Ingekuwa ya siku 5 kama hizi dawa zingine, ingekuwa rahisi. Ingekuwa rahisi. Ingekuwa rahisi.
Ina mambo mengi.
Umakini, umakini. Umakini. Ukikosea nukta moja tu basi haifanyi kazi. Sasa leo nimefikiria kuhusu gharama, nimefikiria nini, lakini sasa najua vipi tutapoteza muda, ushachukua ushakula dawa nyingi, muda ni mrefu. Muda ni mrefu, kwa hiyo lazima tufikie sehemu tuseme sasa hapa tumalize. Sasa unaona dakika 8, mstari wa kwanza haujajaa na mstari wa control haujajaa, lakini half upo. Mimi nitajitolea hiyo kutengeneza, na wewe jitolee hivyo vipimo. Kikubwa hapo kwa washawishi wakubwa wakupe ruksa, basi wakikataa ndo hakuna njia tena.
Kataa bili ingie gharama maana pesa.
Lakini mtu yote ukiongea naye kiukweli ukamueleza, unajua tatizo watu wengi wanapenda kusema uongo, lakini ukimueleza mtu mzima ukweli, mwenye akili timamu anakuelewa. Sasa maisha bwana ni kila mtu. Kuna watu unakutana nao njiani hawataki wafike hapa, ukiwatazama unashindwa kuelewa. Na umetoka nchi za kimataifa, sio hizi nchi. Unaona kama huyu mama huyu kakataa dawa za Finland. Sasa nyinyi hapa mna dawa kama hizi ARV.
Katika vipimo vitano, kimoja kilikuwa huku huku hivi hapa 40,000 lakini 40.